Tunaishi katika ulimwengu ambao hekima imetoweka. Tunaishi katika ulimwengu ambao Ibilisi ameruhusiwa kusambaratisha ulimwengu. Tunahitaji hekima ya Mungu ili kuyapambanua mambo ya dunia hii. Tunahitaji hekima ya Mungu ili kuyapima vyema mambo ya dunia hii. Tunahitaji hekima ya Mungu ili kukata shauri la kuyazingatia yale yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Sulemani anayaweka maisha yake katika mizani. Anaona utajiri wote hauna maana kama atakosa hekima ya kimungu. Anaona mali zote hazina maana kama atakosa hekima ya Mungu. Vyote alivyo navyo anaona ni vya Mungu. Na katika kuvipa fursa, kuvipa nafasi vitu vya dunia hii, aliweza kuvitumia vitu vya dunia hii katika kumpa Mungu sifa na utukufu. Na kwa matumizi mazuri ya hekima yake, Mungu alitukuzwa na mwanadamu alitakatifuzwa. Tuombe neema na baraka za Mungu ili nasi tuongozwe na hekima ya kimungu. Tukiongozwa na hekima ya kimungu, Mungu atatukuzwa na sisi wanadamu tutatakatifuzwa. Ili tuweze kuongozwa na hekima ya kimungu, tunahitaji kuyafungamanisha maisha yetu na neno la Mungu, kama waraka kwa Waebrania unavyojidhihirisha wazi. Tukitaka kuongozwa na hekima ya kimungu, lazima watu wa Mungu tuyafungamanishe maisha yetu na neno la Mungu. Neno la Mungu ni uzima wetu. Neno la Mungu ni wokovu wetu. Neno la Mungu ni habari njema ya wokovu. Tukifungamanisha maisha yetu na neno la Mungu, hapo ndipo tutaweza kumwelewa Kristo, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Wewe hujamwona Kristo, wala mimi sijamwona Kristo. Kristo alizaliwa miaka 2000 iliyopita, aliteswa, aliuawa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, akatuweka huru, akatufanya tuwe na nguvu ya kushinda dhambi na vishawishi mbalimbali. Kwa kufufuka kwake sisi tukapona. Kwa kufufuka kwake sisi tukarejeshewa tena heshima na hadhi ya binadamu wetu. Hekima ya Mungu ilikubali kutoa mwili, ikazaliwa kama sisi japo haikuwa na dhambi, na mwisho ikawa tayari kufa kifo cha aibu msalabani, ili wewe na mimi tuweze kukombolewa. Yesu Kristo ni hekima ya Mungu. Tuitafute hekima hiyo, tuikazie macho hekima hiyo, ili nasi tuwe na matumaini ya kuendea maisha ya uzima wa milele.